Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Je, wajua kuna mtandao mkubwa wa maafisa wa kaunti ya Nairobi unaotumia mbinu kadhaa za hadaa kupata mamilioni ya fedha kinyume cha sheria? Mwanahabari wetu mpekuzi Mohamed Ali ameyavalia njuga madai ya wachuuzi kwamba ili waruhusiwe kuuza kando kando ya barabara ama hata kwenye masoko ya jijini lazima watoe mlungula wa kila siku kwa watu fulani. Kwenye makala maalum Kibubusa cha Kanjo, Mohamed Ali anawafichua maafisa wa kaunti wanaoongoza mtandao huo. Makala tutakuletea mwisho wa habari hizi hapo saa 1:30 kwenye KTN News. Kumbuka unatupata kwenye Go TV, anwani ni 94, kwenye Zuku 14, DSTV 274, kwenye Bamba ni Bamba KTN News na pia kwenye Signet. Katika taarifa nyingine, viongozi wa Jubilee wakiongozwa na naibu rais William Ruto wamekashifu ghasia zilizotokea katika mkutano ambao kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula alitangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Ruto alimtaka kiongozi wa CORD Raila Odinga kuwajibikia matukio hayo yaliyotokea katika bustani ya Muliro huko Kakamega. Kadhalika, wananchi walitoa maoni tofauti kuhusu uwezo wa Wetangula kuongoza Kenya.
Politics that is based on confusion or hatred or division or violence. That is not going to take our country in the right direction.
The signature of CORD from the beginning has just been about unplanned, disorganized, hooliganism, violence. You know, that's what defines CORD.
Na mimi nataka kuwashukuru huko Kakamega, niwaambie watu wasifikirie kiwanja ni ya ODM. Wananchi wameanza kujua na kuamua ya kwamba sisi tunataka maendeleo. Mahali maendeleo iko na Uhuru Kenyatta, mahali maendeleo iko ndio watu wote wanataka kuingia.
Hata ningependelea sana upande wa koti wangechagua Wetangula asimame awe Black na President Uhuru.
Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amewashutumu wanasiasa na makundi ya kisiasa kwa kutumia ghasia na vitisho kuwatia hofu wapinzani wao. Kiraithe amewakosoa vikali wanasiasa kufuatia ghasia zilizozuka Jumamosi katika bustani ya Muliro, kaunti ya Kakamega, wakati kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula alipokuwa akizindua azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Watu wawili waliripotiwa kujeruhiwa pale wafuasi wa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya na wa seneta Boni Khalwale walipokabiliana. Mtu mmoja anadaiwa kurusha kitoa machozi kwenye umati.
Violence and chaos cannot be tolerated as a political tool in any civilized society. While the government commiserates with those who were injured yesterday in Kakamega, we also take this opportunity to send a loud and clear message to politicians using violence as a political tool that this cannot and shall not be tolerated.
Kwenye masuala ya elimu sasa, Rais mstaafu Daniel Arap Moi ametoa wito kwa serikali kutopapia mambo katika juhudi za kubadilisha mfumo wa elimu kutoka 844 hadi mfumo mpya. Moi amesema hayo alipohudhuria maombi maalum katika shule ya upili ya Sunshine kwa wanafunzi waliopita mtihani wa mwaka jana. Saida Swaleh anaarifu.
Ni katika shule ya upili ya Sunshine pale Rais mstaafu Daniel Arap Moi alikohudhuria maombi maalum kwa wanafunzi waliopita vizuri katika mtihani wa mwaka 2015, ikiwapa fursa waalimu na wazazi kujivunia wanafunzi waliofaulu vyema. Ikawa ndiyo fursa ya Rais mstaafu Moi kuzungumzia kuhusu kubadilishwa kwa mtaala.
The 8-4-4 system of education is one of the many success stories coming from Kenya and has had an impact in the rest of the world.
Ni wiki jana tu pale kongamano maalum lililoleta pamoja washikadau kutoka sekta ya elimu kujaribu kuweka vichwa pamoja kutaka kujua iwapo ingekuwa jambo la busara kubadili mtaala au la, huku kongamano hilo likitoa mapendekezo yake na kutarajiwa kutoa mwelekeo ifikapo mwezi Julai mwaka huu.
Any negative comments About the 8-4-4 system are exaggerations from individuals who do not give themselves time to look at the bigger picture.
Kulingana na Moi, huenda kuwa serikali haijajiandaa kubadili mtaala wa sasa ulioanzishwa katika utawala wake. Ameitaka serikali kutafakari upya kuhusu kubadilisha mfumo huo.
The proposed review of our education system should aim to start from where 8-4-4 has reached. It should not try to reverse the clock and try to reconstruct history.
Aidha, kulingana na muungano wa walimu nchini KNUT, pia haijakubaliana na kubadilishwa kwa mtaala wa 844. Katibu Mkuu Wilson Sossion akitaja kuwa ni kama serikali inatia mkono gizani. Ifikapo mwezi Julai kutabainika mbivu na mbichi. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Waumini wa dini ya Kiislamu na wale wa Kikristo katika eneo la Garissa wameamua kushirikiana kwa namna mbalimbali ili kuwakabili magaidi. Viongozi wa dini hizo mbili walitoa wito kwamba ushirikiano huo ndiyo njia mwafaka ya kusambaratisha shughuli za wahalifu katika eneo hilo. Hamza Yusuf amehudhuria hafla ya kukumbuka shambulizi la Garissa na sasa anaarifu.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo mengi ya ibada. Maombi yaliyoandamana na uchungu wa kupoteza jamaa na marafiki ambao ulikuwa wazi katika maombi maalum. Viongozi wanasema umoja unaoshuhudiwa miongoni mwa watu dini tofauti unaleta nuru ya mshikamano katika jamii.
Our brothers, the Muslims, they began the service and it was so good. It was so good. They had a good time led by Sheikh Salat, who is in the soup camp. Yesterday I was really touched when the principal of the university was giving his speech. He was crying. He's a Muslim, but he was crying when he was giving the speech.
Na tukakuwa na ibada sote pamoja tukajumuika. Hiyo pia imetutia motisha sisi kama wakazi wa Garissa kujua kwamba kweli tunaweza kutangamana na tukaweza kukaa pamoja, kuishi pamoja kama wakazi wa Garissa.
Waathiriwa wa mkasa huo wa mwaka jana bado wana kumbukizi, akiwemo afisa huyu wa polisi wa utawala aliyebaki na makovu ya risasi akituhadithia ilivyokuwa.
Yule alishaba, yule adui yake akatuona. Sasa akapiga mwanafunzi, akapiga hapo risasi kama 20. But sisi tunazipata mwanafunzi, mimi nikiona kwa tumbo ikimuingia. Akakufa hapo instant, hata hakupumua tena. Nikamshika nikaona amekufa. So nikadecide nikasema acha nifanye kuangalia hivi, nikataa nikaona jamaa. So na mimi nikataa, nataka nifanye nini? Ni fight back. But jamaa alikuwa already ameni win. Akanipiga risasi kwa mguu. Alivyonipiga na mimi nikaona hapa siwezi pigana because already ameshani win, amenipiga. So nikakaa kwa hiyo chuma tu hapo.
Tangu siku ya tukio hajawahi kuzuru sehemu hii, huku akihisi tofauti na waliohudhuria riadha ya hapo jana. Hali ya usalama chuoni Garissa imeimarishwa, kwani kumewekwa mashine za kuchukua chapa za vidole kwa kila anayeingia.
Tuna imani kwamba chombo ambacho tumewapa kitawasaidia tu kuweza kubaini kwa mapema wale ambao wana nia ya uovu ama wana nia ya kutenda maovu watakaojaribu kuingia humu ndani.
Imani ya jamii ya Kaskazini Mashariki sasa imo mkononi mwa serikali ya Jubilee, wakisema ni juhudi zao tu zinaweza kufufua upya chuo hichi cha kipekee. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Garissa.
Wabunge wa ODM waliovuruga hotuba ya rais bungeni kwa nusu saa sasa wamesema watakwenda mahakamani kupinga adhabu ya kupigwa marufuku ya kuhudhuria vikao kwa bunge kwa mbunge wa Unguja Opiyo Wandayi. Aidha, wameelezea sababu zao kuzua vurugu wakati wa hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa Alhamisi wiki jana, wakielezea kwamba hawajutii vitendo vyao.
Wabunge wa CORD waliozua sokomoko na sarakasi bungeni wakipiga filimbi wakati wa hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa Alhamisi wiki jana wametetea vitendo vyao, wakisema kamwe hawajutii vitendo hivyo.
Na wako radhi kuelekea kotini kutafuta haki ya mmoja wao, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, ambaye spika wa bunge amesema paa la bunge litamuweka baada ya mwaka mmoja.
We will demand from the speaker to give us a proper interpretation of Standing Order 111. People of Ugunja cannot stay without representation for a whole year. They cannot and they shall not stay without representation for a whole. Otherwise, itisha by election, pale atakuwa na post, arudi bunge, tena aendelee na kazi yake ya kuhudumia wananchi.
When I blow the whistle, it's not that I'm a fool. I'm an intelligent, frustrated person who is joining other Kenyans who are frustrated to express our frustration.
Na licha ya adabu wanayokabiliana nayo baadhi yao, akiwemo mbunge huyo Opiyo Wandayi ya kupigwa marufuku kuhudhuria vikao vya bunge kufuatia kukaidi kanuni zake, mzigo wa matatizo yao wameelekeza kwa Spika Justin Muturi.
As a speaker, you cannot love, umezaa watoto 349. You cannot love half of those children and hate the others. Because in that assembly, we have seen people who have behaved so badly, members of parliament, lakini hawakusomewa Article 111.
You should come to Ruaraka and see the hero I have become after blowing the whistle. Because I have spoken what my people sent me to do. I have done my part. I leave my people to do their part.
Wanafilimbi hao wanasisitiza kuwa wataendelea kupaza sauti zao kwa namna wanayoelewa wenyewe,
Nipigwe teke sitarudi nyuma, niwekwe kando sitarudi nyuma,
kama njia ya kukabili yale wanayodai kuwa maovu ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Mwanamke mmoja aliyevuka vizuizi vya dini na kujitosa katika bahari inayoaminika kuwa ya wanaume. Licha ya changamoto tele alizokabiliana nazo, ameibuka kuwa mwanamke tajika sio tu kwa redio bali pia kwenye televisheni. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi kwenye makala maalum ya Mwanamke Ngangari.
Hii leo kwenye makala ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mwanamke tajika katika fani ya ucheshi, mwanamke ambaye ameweza kutikisa anga katika fani ya usanii ili kupata kujiendeleza kimaisha. Labda upate tu kutuambia majina yako haswa ni nani?
Okay. Kwa majina naitwa Zainabu Zedi, lakini kwa stage natumia Zedi sana, lakini nilivyo sasa mimi ni Zainabu. Mimi ni mzaliwa wa Majengo hapa Katanga Base, hapo ndio nimekuia nikabalehe mpaka nikaamua kuingia kwenye fani ya ucheshi.
Wengi wangependa labda kujua Zedi zaidi kwa undani. Zedi ni nani?
Unajua mtu akiwa mjamzito, hasa mama umuuliza unasikiaje, labda katoto kanarusha mguu ako ni kaboy labda unasikia kana nini hivi, ako ni kademu kanapiga dasta. So mamangu alikuwa labda anaulizwa nasikia zote, so anasema mimi nasikia funny. I think sana kwa sababu hata nikiwa shule nilikuwa nasema kitu tu watu wanacheka, nasema kitu kidogo watu wanacheka.
Left. Who are you?
Kabla hujaingia kwenye fani ya ucheshi, ulikuwa na malengo gani? Labda siku ungekuja kubadili ule mtazamo wa
wengi. So mimi nilikuwa nakaa nasema hata mimi ningetaka kupea Teacher Wanjiku support at least kama yeye anaweza kuwa dem peke yake kwa Churchill Show. Nikaamua tu siku moja nikuja kama audience, nikakuja nika watch Churchill Show yote. Ai, nikaona by the way naweza. Nikakutana na Chipukizi hapa nikamuuliza, by the way Chipukizi, mimi ni fan wako na pia mimi ni mfani hivi, naweza taka kuja kujoin. Akaniambia kuja audition on Tuesday by saa 4 ikupate hapa.
Au mbao iko na kiti tukutolee nje uone. Who are you?
Mashabiki wako pale nje, labda kwenye matatu ama katika sehemu zozote za umma, huwa wanakuchukuliaje?
Mtu akija kuniambia ati Zedi kazi yenye unafanya ni haramu ati kwa sababu unaonekana kwa TV ukiperformia wanaume. Mimi swali langu ni kuna watangazaji wa Kiislamu ambao ni watoto wa kike ambao wanasoma news pia wanatazamwa na kila mtu. Kwa nini yangu niambie ni haramu? Mwenyezi Mungu ndiye amenipa kipaji. Mwenyezi Mungu amenijalia Uislamu. Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji.
Kazi ni kazi, bora unaangalia uhalali wake, kwa sababu sivuki mipaka za Mwenyezi Mungu. So sioni haja ati uni inbox kunitusi ati unajiita Muislamu na unaperformia wanaume. For example, nitakuja ni perform, ni enjoy Arsenal. Mna ulisema kitu ukaingilia wanawake, utapata mtu atakwambia mimi nakupenda, lakini kuna pahali tu ulisema kutuhusu si madem. Hizo ndio changamoto.
Kuna mambo fulani ambayo huwa unapenda kuiangazia mara kwa mara, ama umejikita katika kumbo moja tu?
Venye nakuona hivi ati upewe advert ya lotion KTN. Sasa inaoneshanwa ati Elvis hapo na lotion, unachukua lotion unapaka, umefunga towel umepaka na uko na kitambi. So mpaka mtu akiwa kwa nyumba atauliza, nipake hii lotion nikuwe na kitambi kama ya Elvis.
Aidha, mwanamke huyu tajika alituongoza kutufunulia siri yake inayomwezesha kumpa ujasiri mbele ya watu. Hapa ndipo anapojiandaa atakachosema jukwani. Kila anapopanda jukwaa hili anaamini kwamba ni fursa nyingine tena ya kuweza kukipalilia na kukitonoa kipaji chake katika fani ya ucheshi. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.